Samehe. Na yawezekana huyo mtu kwa sababu Biblia inasema hapa Waebrania, ule mtu yani amemsulubisha Yesu Kristo kwa yeye peke kwa nguvu zake yeye peke, huyo mtu mwenye naye anamsulubisha Yesu Kristo. Ila sasa tujikaze, tuvumilie na tuombe Mungu atutie nguvu, kwa sababu sie peke hatutaweza. Vita yenye Ibilisi analeta ni vita vikali, na anawinda sana, anawinda kila mtu, kila mwenye anaamini Kristo leo anawindwa sana katika kazi yenye anafanya, anawindwa pale katika huduma, anawindwa katika maisha yoyote, anawindwa ili shetani Ibilisi amrudishe Mungu. Ila tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko upande wetu na hatakubali tuangamie. Mungu anatupenda na Mungu anatutetea. Vita vyote ambavyo Mungu anatupigania ni vingi, na ile yenye inapita ni ya kupita, lakini siku moja tutaingia mbinguni. Siku moja tutaingia mbinguni. Ujikaze, nijikaze, siku moja tutaingia mbinguni. Mateso yenye tuko nayo, mahitaji yenye tuko nayo ni ya muda, lakini pamoja na hiyo tujikaze, tusimame. Huyu mwenye anakimbia kimbia, anawinda winda, atawinda, lakini sisi ni washindi katika Kristo Yesu. Mungu awabariki.
Amen.
Tunataka kuomba. Yawezekana wewe na mimi una shida, una ile ambayo inakusumbua, una vita, yani unasikia kabisa hii mateso ambayo ninaipitia inanivunja moyo, lakini pamoja na hiyo tujipe moyo, kwa sababu Mungu atatuwezesha, atatutia nguvu na hayo mateso yatapita. Kila mmoja anaweza kuomba na anajieleza mbele za Mungu, na wale wenye wako mbali na wanaweza wenye kutufuata kwenye mtandao, kila mmoja anajiombea na mimi napaza sauti, na kwa mwisho Papa Kirunga ataombea mahitaji na kutawanyika. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunawaleta wale wote ambao wamesikia ujumbe mbele zako, labda wana teso mbalimbali, wana shida mbalimbali, kihuduma, kimaisha, kifamilia, kwa hali yoyote ile, Mungu uweze kuonekana na umpiganie, umtetee, umtie nguvu kama hivi neno lako inasema hapa. Tunashukuru kwa sababu Mungu unasikia na unatenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Baba Kirunga.
Ndiyo, Mungu mtakatifu, tunasema asante mara nyingine Mungu kupatikana hapa ni mapenzi yako Bwana. Baba, ulianza nasi na tumefika mwisho wa kipindi chetu. Jina lako lihimidiwe. Utakuwa pamoja nasi, utuwezeshe Bwana, utazidi kutuongoza. Neno lako halitapita kama Mungu, litatimilika. Uzidi kutuwezesha Mungu, uzidi kutuongoza. Haya yote tunayopitia Bwana yatakuwa na mwisho wake, na tutakuwa kuonana na wewe mbinguni. Watakaoshinda wataonana na wewe. Mungu uwe pamoja nasi. Baba, tunayo mahitaji mbalimbali, tunayo mahitaji ya magonjwa, mahitaji ni mengi. Kila ndugu na kila dada anayekuwa hapa unajua hitaji lake. Baba, jibia kadiri ya mapenzi yako. Sisi wenyewe hatuwezi Mungu, wewe ndiye mganga zaidi ya waganga wa dunia hii. Wewe unaganga kwa neno, hautumie kidonge wala shindano. Tenda nayo kwa mapenzi yako Mungu, na utuwezeshe Bwana. Mahitaji ni mengi na wewe mwenyewe utajibia Bwana. Tumefika mwisho wa kipindi chetu, tunatafuta kutawanyika. Uwe pamoja nasi, utawanyike na kila ndugu, utatawanyika na kila dada. Wewe unaona kwenye tunaenda, Mungu utuwezeshe. Hakuna mwingine kama wewe. Nani tutakayeomba uvumilivu? Nani tutakayeomba ushindi kama si wewe, Mungu mzima? Wewe Mungu Alfa, Mungu Omega, utuwezeshe Bwana, tushindie mapenzi ya giza, tushindie mapenzi ya ule mwovu shetani. Ona nguvu zake zimetanda, zimetanda kwenye dunia hii ya giza, ila wewe mwenyewe Mungu umetujua na kututambua. Utushindie Bwana, tunaomba na kushukuru ni katika jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.
Amen. Haleluya.
Mm.